E. E. Ah. Sali basi Sali. Ah. Sali, mbona nifanyia hivyo lakini? Ah. E. E.
Ah, unafuta unafuta. Tunaanza moja.
Ha ha.
Tulia tulia, pumbavu. Namtaka mama yangu.
Ah. E. Ah. E. Ah.
Aya, sema mimi ni baba mjinga.
Eh, mimi ni baba mjinga.
Ah, umekubali wewe ni mpumbavu. Leo nikupe viboko.
Ah. E. Ah. Ah. E.
Aya, unamrudisha mamangu, mrudishe.
Wewe namrudisha, namrudisha mwanangu, namrudisha.
Aya, nakupiga hiki cha usumbufu. Huo ujinga wako na upumbavu wako uache. Pumbavu. Aya, inuka kwenda ndani.
Haya mwanangu, mwanangu basi mwanangu.
Ni baba mpumbavu kama hii, lazima wachape tu. Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, mimi nam. Baba, nakuuliza kwa mara ya pili, mama yangu yupo wapi? Usinikalie kimya, nijibu maswali yangu. Mama yangu yupo wapi?
Hivi nikuulize swali. Nataka nikuulize swali. Maswali yangu mawili au matatu tu. Hivi wewe toka wewe mama yako alivyoondoka hapa, wewe uli aunywi wewe? Eh? Au vai au lali? Au una haja tu ya kutaka kuchezea akili yangu, yani kunivuruga kisaikolojia, si ndio hivyo? Nimekwambia mama yako ameenda nyumbani, amekwenda nyumbani kwa bibi yako huko huko, kaenda kusalimia huko kwao huko. Sasa wewe unataka nini?
Baba, unachezea akili yangu? Nakuuliza, unachezea akili yangu? Mimi nina akili timamu. Mchezo uliocheza na ujua. Sasa sikiliza, namtaka mama yangu hapa.
Kwa hiyo wewe siku hizi mwanangu unanipandishia mimi sauti, si ndio hivyo? Unanipandishia mimi sauti, yani kwamba na wewe humu ndani unajiona kama kidume, si ndio hivyo? Alafu hii hebu ngoja. Hii tabia imeanza lini? Hii tabia ya wewe kuweza kuongea chochote kwangu mimi imeanza lini? Unanikolomea mimi wewe, unanikolomea mimi, unanikolomea kabisa mimi, unanikolomea mimi.
Sikutishi. Wewe si umechochea kuni, acha moto ukuwakie.
Hey. Kwa hiyo mimi nimechochea kuni. Niuache uniwakie. Yaani wewe unataka kuniosha mimi moto. Hapa mimi sio nimezaa, nimezalishwa. Maana kuna kuzaa na kuzalishwa. Hapa nimezalishwa. Sasa kwa taarifa yako, wewe ni mtoto tu. Wewe ni mtoto tu na huwezi kutaka kushindana na baba yako. Nikwambie kabisa.
Unaniletea upumbavu mimi. Nafikiri mimi mjinga.
Ha? Sasa unanisonya eh? Unanisonya? Sali what? Sali. Sali unanisonya mimi, umeniambia mimi nani? Umesema mimi nani wewe? Sasa sikiliza, silali na deni. Huo sio mjinga, sio mpumbavu bibi yako. Mbavu. Unamjibu babako mimi, unamwambia babako, unanitukana mimi wewe? Nitakupa laana, nitakupa laana. Nina laana mbaya mimi. Mjinga mmoja. Mjinga kweli kweli. Pangia maisha. Maisha nipangie maisha, nipangie maisha mimi. Mama yako kamfuate kama wewe una kitu mama kamfuate.
Ndio, vipi mpenzi? Nimekumisi sana. Hata hivyo nilichelewa kutoka, kuna vitu nilikuwa namalizia kuvifanya hapa nyumbani. Sawa, sasa sikiliza, fanya hivi. Si unakumbuka hii njia kama unakuja kwa mzee Shomari hapa nyuma kwenye ibaa mpya mpya? Hebu njoo tukutane hapo sasa. Njoo mpenzi wangu, nina habari njema. Nina habari ya kufurahisha. Aya, basi mimi ngoja nijiandae. Tena mimi sina cha kujiandaa, nafikiri mimi niko tayari. Wewe tu labda kama bado uko.
Nitamuonyesha.
Basi nakuja hapo sasa hivi. Nakuja mpenzi wangu, eh? Nimekumisi sana. Aya.
Huyu baba anamtafuta, nitamuonyesha.
Mimi namtaka
Najua anijui vizuri.
Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu. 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 Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama.
Baba, mbona unaondoka bila kuniaga? Unipendi?
Mwanangu, sasa mimi nisikupende wewe nitampenda nani? Alafu nimefurahi leo umekuwa mtoto mzuri sana. Umeongea vizuri mpaka nimependa.
Sasa kama unanipenda, baba mzuri anamwagaga mtoto wake, au hujui mtoto ana baraka zake?
Na hizo baraka mimi ndo nazitaka sasa. Unipe baraka babangu, ninapokwenda basi kila kitu kiende vizuri.
Mimi nimekuwa mtoto mzuri, nakupenda na nitaendelea kukupenda baba yangu.
Sasa subiri nikwambie kitu kimoja Sarwat. Naomba ubaki hapa nyumbani. Usitoke kwenda kokote mpaka baba yako nitakaporudi, na nikirudi nitakuletea zawadi. Unanielewa mwanangu eh? Au ulikuwa unasemaje?
Basi naomba nikuao.
Yaani wao mpaka uniombe? Aya, njoo mwanangu. Njoo mama. Wow. Mama, nimefurahi mwanangu. Sawa, nimekuelewa. Na huo ndio upendo. Mwana vizuri mamangu eh? Huo ndio upendo wa baba na mtoto. Mkisikilizana kila kitu kinakwenda vizuri. Aya basi, ubaki sasa, mimi niende, sawa? Aya basi mama. Aya, naomba basi mimi niende nikuletee na zawadi, sawa? Nitarudi na zawadi nzuri utaipenda mwanangu. Aya. Bye eh?
Kwisha habari yako. Mi ndo mwisho wa matatizo.
Mama yangu, namtaka mama yangu. Mimi namtaka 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 mama yangu, Nataka mama yangu.
Asa jamani, muda wote umeniweka mimi hapa jamani, kweli?
Unajua Rei, kama nilivyokuambia, mimi pale nyumbani sasa hivi mimi ndio baba, mimi ndio mama. Najiita baba mama. Unavyoniona hapa najiita mimi baba mama. Yaani ili nitoke nyumbani lazima kila kitu nikiweke sawa kwa mtoto. Umeelewa vizuri sijui?
Sijakuelewa, unamaanisha nini kusema hivyo wewe ndo baba na wewe ndo mama?
Ule mpango ushaufanya? Nilivyokuambia nitamfukuza mke wangu ili wewe uje ukae nyumbani. Nimemfukuza.
Ah, Kadiguda. Kwa hiyo unataka kuniambia mkeo kashaondoka tayari?
Yupo kwao. Hivi hivi ninavyokuambia hapa, nikasema mimi raha najipa mwenyewe. Unajua raha jipe mwenyewe. Ukisubiri mtu akupe raha ujue mpaka akufikirie mara mbili mbili ujue sio masiara ujue. Kwa hiyo muda wowote wewe unakuja kuwa mama mjengo pale. Yaani pale papa unatulia hivi, tunaangalia television pale, tunachukua vimayai tunavikaanga chwa kwenye moto, tunachukua vile vimaganda, wewe nakupa viganda vya mayai vile. Unatoka nje papo unawatupia majirani pale wanaona. Watu wewe wanakula raha, wanakula raha. Basi mimi nakupenda wewe.
Yaani katika siku ambazo nilizofurahi Kadiguda, leo nimefurahi jamani. Unajua sikutegemea kama unaweza kuniambia hizi habari eh?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo sasa mimi lini nitaingia mjengoni?
Hapa sasa hivi wewe muda wote nipe siku mbili tatu nika mambo yangu tu sawa, wewe unakuja kukaa mjengoni pale. Mimi nimeshamwacha yule. Mimi sasa hivi pale ndio baba, mimi pale ndio mama. Ila ukija wewe sasa ndio mambo yatabadilika, wewe utakuwa mama, mimi nitakuwa baba.
Ila kiukweli umenifurahisha sana leo. Hebu njoo kwanza nikuoe.
Ni wao.
Ndio.
Mtoto kikali. Nakwambia raha jipe mwenyewe.
Mwenyewe.
Mimi sina mbambamba, yani mimi nanyokaga hivi hivi. Sasa mimi hapa nisikae sana. Kama nilivyokuambia mpenzi wangu, mimi nakupenda. Lakini siwezi kutumia muda mrefu kukaa hapa kwa sababu kule nyumbani mtoto yuko peke yake. Mpaka ukija wewe ndio itakuwa itakuwa poa.
Poa. Basi sawa Kadiguda, wewe nenda kamwoe mtoto. Sawa eh?
Sawa.
Wow.
Alafu lazima tuwe karibu na mtoto. Mtoto anataka malezi.
Basi sawa, mwai basi.
Basi mimi naenda mpenzi wangu.
Aya.
Nakupenda.
Nakupenda mpaka nakupenda tena.
Usimalize.
Wachua maji. Njoo. Unaangalia wapi? Mimi naongea na wewe, njoo.
Vipi?
Geuka. Geuka. Hiki nini hiki? Hiki nini?
Huu mchezo.
Hivi Kadiguda, mimi unanichukuliaje? Au mimi unanionaje? Kwa hiyo maneno yote ulikuwa unayaongea hapa, ulikuwa unanyektia, si ndio? Umeshindwa kuniambia kwa mdomo wako, umeniambia kwa vitendo, si ndio?
Leo hii ni drama hii. Na aliyefanya drama namjua, nitaenda kumuonyesha.
Wewe hakuna cha drama, hakuna cha nini. Wewe usitake kunivuruga akili yangu, sawa Kadiguda? Usitake kabisa kunichanganya. Wewe mkeo unampenda na bado yupo mkeo nyumbani, ila mimi unataka kunichezea eh? Unataka kunichezea kinyamazongo. Sikiliza nikwambie, usitake kunichanganya. Endelea na huyo mke wako.
Rei, sikiza nikwambie. Yaani mimi Rei, mimi nina mtoto mtundu. Rei, yaani kuna muda nakaa nafikiria, Rei anakuja kuishi kwangu na mtoto wangu mimi na vurugu za mwanangu itakuwaje? Rei, mimi mwanangu mtundu, hizi ni drama hizi. Saliwati kwani alifanyia hivi mimi? Huyu ni Sali ndo kanifanyia ujinga. Huyu ni Saliwati. Sasa naenda kumuonyesha. Namuonyesha mimi ni babake, nimeanza kuliona jua kabla yake.
Najua tarehe yake ya kuzaliwa mpaka saa. Naenda.
Mimi namtaka mama yangu. Namtaka mama yangu. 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 Mimi namtaka mama yangu. Namtaka mama yangu.
Hii mbona nitolea macho? Hii tuangaliane basi.
Sali. Aliyenibandika ili karatasi huku nyuma nani? Na kwa nini?
Nilikubandika mimi kwa sababu namtaka mama yangu. Na swali lingine,
Kwa hiyo ili karatasi ndo linamleta mamako hapa, si ndio? Ndo linamrudisha mamako hapa.
mimi sijui. Nimesikia unaongea na mchepuko, nimekukomoa
Sali, hivi wewe unajua ni kiasi gani nimedhalilika huko mtaani? Unajua ni kiasi gani nimepata aibu huko barabarani?
Mimi namtaka mama yangu.
Nimeongea na mchepuko wapi? Mimi. Kwa hiyo kwa sababu nimeongea sio na mchepuko, sio mchepuko, ndio ukaamua kuniwekea ili bango, si ndivyo?
kwa sababu una akili.
Unanidharau. Unanidharau. Unanidharau mimi. Hivi wewe unajiamini nini? Wewe unajiamini nini wewe? Unajiongea, unajinasibu kwa marefu na mapana. Yaani kama vile unaongea na katoto kako. Alafu kumbe mimi ni baba yako. Mimi ni baba, mimi ni babu juu. Itakiwa uite baba kwa heshima.
Wewe umemfukuza mama yangu kwa sababu ya upumbavu wako, na taarifa zako zote ninazo na nimeambiwa kila kitu. Unataka kuniongopea nini?
Ah. Sasa Sali, nakutandika. Nakutandika, nakupiga.
Uliwapiga wangapi? Alafu mimi nikawa mwisho. Pige.
Mimi namtaka mama yangu.
Unanijibu hivyo mimi?
Namtaka mama yangu.
Sasa kama nilipiga wangapi, wewe ukawa wa mwisho sijui. Wewe ndio utakayekuwa wa kwanza na wa mwisho. Unanidharau kwa sababu sijakushikia kiboko eh? Unanidharau kwa sababu sijakushikia fimbo hata siku moja, si ndio maana? Sali, ninapiga mimi. Ninapiga Sali, ninapiga fimbo. Ninapiga fimbo, ninakuheshimu.
Alo, njoo nipige. Nakusubiria.
Hapo mbavu wewe. Wewe huwezi kunijibu hivyo mpumbavu. Sali. Unanifanya mimi hivi kule unataka kunivunja kiuno wewe mtoto, kiuno.
Hilo tele tu, picha kamili linakuja.
Mimi namtaka mama yangu. Namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu. Namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu.
Ndugu yangu, siku zote mimi jambo likinizidi naleta kwako kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Sikufichi, mtoto wangu sasa hivi kabadilika. Mtoto wangu kabadilika kuanzia tabia, hata maneno anayonitamkia mimi babake. Unakuta mtoto anakuumbia neno, anakutamkia neno mpaka unakaa kwanza, unatulia hivi. Huyu mwanangu kweli huyu? Mchango wangu.
Sasa kana kuchanganya nini kale kadogo kale?
Mimi bwana nimemfukuza pale mke wangu.
Wewe.
Mamake Sauda nimemfukuza. Sauda mimi nimetoka kwenye harakati zangu, kwenye kazi zangu. Na huo ni uhalisia tu, mimi sina kimchepuko. Kile kimchepuko cheupe. Sasa nikapanga appointment nacho, nimefika pale bwana, akanitumia message bwana, nimetoka kuoga nimekuta message tu imeingia. Kucheki kwenye simu message ya kimchepuko. Hey cheupe. Hey, sasa namcheki pale na mtu kakaa pembeni analia. Sauda analia nini? Oh, unawasiliana nani? Kama nawasiliana nani vipi? Ananiambia simu yako naomba. Nikagundua kaona ukakuta message. Kama sikia kwambia mimi kufuatiliwa sitaki. Ondoka. Nikamfukuza. Sasa toka nimemfukuza mke wangu, mimi nyumbani sina amani.
Kwa nini?
Sina amani. Sali wote hatuelewani na Sali wote hatuelewani. Anasema namtaka mamangu. Mimi na mamake sasa na mimi nishamfukuza sasa mamake, na mimi na mpango wangu mamake mimi nitamtolea wapi?
Binafsi mimi ukizungumzia wanawake naona kama unazungumzia vita vya maji maji. Vita vya maji maji ni balaa, vilikuwa balaa ujue. Ndio sana wanawake wa saizi. Kwanza huyu mwanamke alianzaje kuchukua simu yako?
Ufukuni huku.
Wakati simu siku zote ni ya mkononi, atachukuaje simu yako?
Huo ni upekupeku. Ukiona mwanamke yote anashika simu mwanaume, huo ni upekupeku. Mwana qualified, mwana kuligeti.
Mwana kuigeti.
Nawaza mtupe tule mtoto. Hivi kwa mfano nikamchukua, nikampeleka sokoni pale Mbwafu.
Mtoto ni damu yako. Alafu kama mtafukuza mtoto tutakorofishana. Ile ni damu yako. Cha msingi hapa inabidi ufanye kitu kimoja. Kale Salwat kale. Kesho njoo naye hapa. Niongee naye vizuri. Najua atanielewa. Asipoelewa mimi nitamuonja na vibao kidogo. Kwa sababu mimi na allergy na wanawake ujue. Hata wife wangu mimi ananijua. Napiga, mimi napiga.
Mpigaga.
Kadu mimi na hasira.
Unampigaga
Ai. Huwa napiga mimi, napiga, nazimia, namwagia maji, anazinduka, napiga.
Subiri aondoke huyu baba mchafu. Nitakuja
Unaona jamaa unapiga wanawake wewe.
Ah? Tali mi balaa. Kadugu asikwambie mtu mi balaa. Kwanza mwenyewe mimi nikija kiniona tu namna hii. Hata kama hana haja, anachukua ndoo anaenda chooni.
Hatari. Mimi hilo limeisha ndugu yangu. Ndio maana nikasema ile swala ngoja nilete kwako kwa sababu yeye mtatuzi.
Kadugu hilo limeisha.
Basi limeisha na mimi ngoja mimi niende bwana ndugu yangu niwahi.
Haina shida.
Haya kaka.
Haina shida. Jamani, si Sali huyo. Sali. Ah. Karibu. Salwat, karibu mwanangu.
hivi baba, maongezi yenu yote nimeyasikia. Naona alichokifanya ndugu yako yuko sawa.
Ah, kafanya nini?
Kwa hiyo naifanya hujui.
Ah, mimi sijui.
Niliwasikia hapo mnaongea.
Tena kakuzungumzia wewe. Kasema oh, Salwat anasumbua sumbua, Salwat anasumbua nyumbani, ndicho alichokizungumza hapa.
Namsumbua sana kwa sababu namtaka mama yangu. Baba yangu amemfukuza mama yangu kwa sababu ya makosa yake. Na ushahidi ninao, ukitaka nakuletea. Sasa kwa taarifa yako, mimi sifichaji mgonjwa. Mimi ndimi mkata shombo. Ukipoza na kuchichua. Kesho nikija na baba hapa, uongee amrudishe mama yangu.
Mimi namtaka mama yangu.
La sivyo mimi na wewe tutagombana.
Namtaka mama yangu.
Unaguna, unaguna, wewe unijui vizuri. Nitakunyosha. Sasa badilisha mpango yangu.
Alafu Salwat nitakuzaba, nitakuwamba vibao.
Unanizaba? Unataka unizabe? Nizabe.
Hebu punguza maneno yako ya kijinga kijinga wewe.
Haya nitawanyoosha.
Nyewe baba, nyewe wachafu nyewe. Mwaka huu nitawanyoosha. Wanaume wote wachafu, mimi Salwat nitadedi nao. Hii ndio 2025 mpaka ikifika 2026 mmefuata.
Mimi namtaka mama yangu.
Namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu. Namtaka mama yangu.
Kwa hiyo utatunyosha sisi.
Mimi.
Alafu wewe mke wangu.
Kwa hiyo sasa hivi unajua kama kuna mke ulipokuwa unachepuka.
Mke wangu. Shikamoo mke wangu.
Nakwambia ninakata hii miguu yako afu nione huyo mwanamke wako nje atafanyaje.
Shikamoo, unanipiga panauma mke wangu. Naomba nisamehe, naomba nisamehe.
Nani kusamehe?
Nisamehe mke wangu.
Siwezi kukusamehe nakwambia.
Shikamoo, mimi nakusalimia mke wangu, shikamoo, nakusalimia.
Mwanaume malaya mkubwa wewe, usiyefaa.
Mke wangu na sirudii tena mke wangu.
Pumbavu. Nenda kwambia leo nikuharibu.
Huyu baba nini? Situlie. Nenda pale.
Pumbavu. Nenda kwambia leo nikuharibu. Nikuharibu.
Mke wangu panauma, panauma mke wangu.
Muone. Na nitaharibu sura yako yote tuone kama nakupenda. Pumbavu.
Ai, mwiko, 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 mwiko.
Hapo hapo tulia.
Mke wangu nisamehe, nisamehe.
Nenda wapi unaikuja? Rudi hapa nakwambia.
Nisamehe mke wangu.
Siwezi kukusamehe nakwambia.
Shikamoo, mimi nakusalimia mke wangu, shikamoo, nakusalimia.
Mwanaume malaya mkubwa wewe, usiyefaa.
Mke wangu na sirudii tena mke wangu.
Pumbavu. Nenda kwambia leo nikuharibu. Wewe una bahati leo wewe. Nakwambia ningeng'oa hiyo miguu yako hiyo. Yaani mara yako asingekuona. Nakwambia jaki ya Mungu leo mimi ndo Hadija lama mwingine. Yaani leo nakata hizo kengele zako afu nione mara yako atajivunia na nini? Na namba zake. Leo nampata huko huko. Muuni wewe, malaya wewe, usijua kutulia. Kwangu unakosa nini wewe? Unakosa nini nakuuliza? Kalale huko huko. Afu asubuhi rudi hapa. Hivi wewe mwanaume gani? Kila siku nataka kupigwa tu. Asubuhi, mchana, jioni na nitakunyosha mpaka umara yako uache. Yaani unaweza kutembeza kengele zako tu hapa. Nakwambiaje leo? Hizo kengele zako usipokata na mkasi hizo. Sijui labda mimi sio Hadija. Ulenitoa kwetu.
Mungu wangu, kiuno changu.
Haya babangu, ukiona kwa kuna waka nakuuliza wewe, ukiona kwa kuna waka
Hapo kwa wenzio kuna teketea.
au ndio jione Sulishaji anataka suluhu na kachezea kipigo.
Kaduguda. Njoo basi tulizungumze ile swala lenu. Ugomvi wenu.
Basi babangu, tumeshaelewana na mwanangu. Baba, kuwa na amani.
Njoo. Njoo tuzungumze.
Eti muonge nini we kuweza?
Yako yanakushinda ndugu yangu, ya kwangu mimi utayaweza? Si tumeshaelewana na mwanangu. Baba, hapo cha msingi chemsha maji ujikande baba. Ndo dunia babangu, ndo maisha hayo. Tushaelewana na mwanangu.
Ila leo nimeumbuka. Huyu mwanamke au nani huyo? Unafanyaga mazoezi na umakini eti. Ha?
Twende pale na maongezi na mimi.
Maongezi na mimi? Haya, twende.
Baba, umeonaje ule ugomvi wa rafiki yako?
Kiukweli yale masuala pale niliyoyaona kiukweli sio mazuri. Mimi amenisikitisha sana. Yaani hapana kwa kweli.
Sio mzuri eh? Sasa na wewe baba, kwa nini hutaki kubadilika? Wewe ni mtu gani? Siku zote nyumba zina siri baba. Sasa tusingekuja rafiki yako, sasa ungejua ya kwao, lakini rafiki yako anapigwa na mke wake, wakati alikwambia yeye mkali kwa mke wake. Umeona ugomvi ule pale? Haya, nijibu, mwanaume kapigwa hajapigwa?
Akapigwa. Yule bwana kapigwa mpaka namuona kabisa kapigika kalegea. Ah, yule mwanamke ana nguvu mwanangu. Mwanamke ana mabavu yule.
Sasa ndio nikwambie, umeona ukuta
Anauona ukuta.
vya nani huo unavisikia?
Ukiwa nje kama hivi sisi tuko nje kwa sababu nitasikiaje vya ndani mwanangu? Mbona unaanza maswali ya kitoto na wewe?
Hiyo ndio maana halisi ya maisha. Maisha ni siri, maisha ni uvumilivu. Mrudishe mama nyumbani, achana na habari wa wanawake wengine, ni wezi tu.
Basi mimi mama, tufanye hivi. Nitafuata mawazo yako mwanangu. Mimi sitaki kugombana na wewe, nitafuata mawazo yako. Lakini twende taratibu, tusikurupuke. Muda mwingine usipende kunipandisha pandishia sauti. Mimi ukinipandishia sauti na mimi ndo naweuka. Lakini mimi kwenyewe nimekuelewa mwanangu, tutafanyia kazi, kila kitu kitakaa sawa. Kila kitu kitakaa sawa.
Nani huyo anapiga? Nakuuliza, Yesima anayepiga ni nani? Apokea. Pokea baba, uweke sauti nisikie. Hautaki kupokea? Hebu lete hiyo simu. Ah, ndege cheupe. Mchepuko wako hivi. Wewe baba, kwa nini uelewi? Hebu niambie, wewe unataka mimi niongeeje? Nini nikwambia wewe uelewi? Sasa hivi tumetoka kuelewana hapa. Ujinga wako huu umeanza tena. Hebu shika hilo simu lako. Nachukia mimi baba, nakuchukia wewe. Naondoka nyumbani na usinifati.
Wewe mtoto utapotea wewe mtoto wewe. Kuna fisi huku. Wewe Sarwat. Lakini kama mtumwa. Hiki kitoto kitu kizima hiki. Mimi nasikia vile wote kwa mke wangu kabadilishiwa pale hospitali pale. Kabadilishiwa mtoto sio wangu, huyu sio wangu kabisa, mimi sina mchango huu.
Namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu.
Hapa nifanyeje? Kwa sababu huyo mtoto huyo ukishajua jina la yule mwanamke, anaweza akampigia akamchamba huyu, hata akamchamba akampa maneno. Ngoja. Hapa ni kubadilisha jina. Natoa lei jeupe. Fanya kijina gani sasa? Dalali wa viwanja. Dalali wa viwanja. Hapa hawezi kupokea. Najua huyu hapa huyu dalali huyu ataongea nini mtoto yule? Dalali.
Sasa.
Jamani.
Hello baby. Hello. Hello baby, nimekumisi.
Jamani.
Baba,
Nini wewe?
simu inaita.
Salati. Nani kapiga?
Dalali viwanja.
Dalali viwanja?
Ndio.
Toba. Wewe usipokee mama yangu. Mwanangu mzuri, hujapokea simu ya babako?
Sasa mbona umetoka na mapovu?
Umpokee?
Eh, nimepokea.
Wewe unapokeaje simu ya babako ya mzazi? Simu ya mzazi wako unapokea mzazi wako? Dalali viwanja amesemaje kuhusu viwanja?
Na kuna ujumbe wako umeshasoma, chukua.
Ah, mwanangu. Mwanangu kweli. Mchango wangu mwenyewe unanipeleleza. Yara. Inauma.
Kwa hiyo baba, kumbe unaendelea kuendelea na mchipuko wako. Kwa hiyo na wewe ni sikio la kufa. Mimi nina akili, usicheze na hiki kichwa. Mchezo wako wote nishajua. Subiri.
Kajuaje nimebadilisha mpaka jina mtoto kajuaje huyu? Kajuaje Sali? Sali, wewe Sali una majini nini? Una sio siku zake hazioni. Sasa tafute huko.
Mke wangu. Samani. Unajua nimekaa hapa nilikuwa nakusubiri wewe. Ni kuhusu rafiki yangu Kaduguda. Kaduguda ana matatizo, ana shida.
Matatizo yake yeye na wewe inakuhusu nini?
Sasa mke wangu yule ni rafiki yangu. Ana shida kubwa yeye na mke wake. Wana ugomvi wale.
Wana ugomvi. Kwa hiyo sasa natakiwa mimi niende pale kwa ajili ya kuwapatanisha. Si unajua tena mke wangu mimi kidogo shule ipo nini afu. Unajua tena sisi.
Mwanaume uliokosa haya wewe. Hata aibu huna hapo unavyoongea. Ya kwako tu yanakushinda. Kwa wewe mwenzio ndo utayaweza.
Mke wangu na bwana, basi hawa achana nayo. Nisikilize mimi ninachokwambia. Alafu mbona mimi nimekuheshimu tu, ndio maana nimekaa hapa nimekuomba kabisa mke wangu na kuomba, mke wangu na kuomba. Yule ni rafiki yangu, siwezi kumwacha. Natakiwa niende pale nikasuluhishe mambo yakae sawa. Mimi nawahi kurudi. Alafu sasa simu naiache hii hapa. Usije ukasema oh sijui nini unaenda sijui kubeti, sijui kufanyaje, sijui nini. Simu hii hapa mimi naiacha.
Sina shida na simu yako. Hapo ulipo tu ndoa yako inakushinda. Eti leo ukasuluhishe ndoa ya mwenzio. Haujisikia aibu? Aya, nisikilize kwa makini.
Vizuri sana. Umeenda na muda. Safi.
Bila ya kwenda na muda, hakuna kitu kinachoenda vizuri. Vipi Salwat, tunaweza kwenda?
Ndiyo, tunaanza kwenda kwa sasa.
Sawa, twende mama.
Nakupa dakika 30 tu uwe hapa. Ukichelewa utaniambia ulikuwa wapi.
Mke wangu nawe 30. Sasa 30 mbona chache? Ungefanya hata 40 hivi, 45.
Basi tufanye aishi. Nakupa dakika 20. 30 zimekushinda? 20.
Au umepunguza umeongeza? 20.
Si nimekupa 30 zimekushinda.
Wife sasa 20 tena umepunguza sana wewe. Sasa mimi nitaenda kusuluhisha nini sasa? Hata kwenye mpira kwenyewe wanaweka nyongeza dakika 3 hivi. Sasa wewe unapunguza tena. Haya mpaka nifike kwa Kaduguda hapa natembeaje sasa?
Sasa nisikilize kwa makini. Chagua mawili. Kwenda dakika 30 au 20 au kubaki hapa. Dakika 30 zimekushinda wewe.
Basi au niende nayo.
Sina shida na simu yako.
Sawa. Mimi nawahi kurudi. Dakika 30 basi tufanye zile zile 30.
Nenda. Ukichelewa utajibu ulikuwa wapi au utafuta sehemu ya kwenda.
Wife na wewe. 30. Siwezi sasa.
Sasa chelewa afu utaona.
Mimi siwezi kuchelewa sasa. Au vibao vyako vinauma.
We Kaduguda, vipi mwenzangu? Napiga simu hupokei, natuma meseji zangu haujibu. Nini shida?
Mimi sio kama sioni simu zako Ray, mimi sio kama sioni message zako, naziona. Unajua kulikuwa kuna misunderstanding kidogo baina yangu mimi na mtoto wangu Salwat.
Unajua Sarwati ana kiakili akili fulani hivi ambayo iko kiakili kama mtu ukienda kichwa kichwa lazima ule za uso. Hizo message zako unasema umetuma zote kazifungua yeye, hizo simu zako zote unapiga kazifungua yeye. Yaani huwezi amini, hata simu ya mwisho umepiga mtu kapokee, yule sijapokea mimi, kapokea Sarwati.
Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu.
Wow.
Mimi namtaka mama yangu, namtaka.
Nimekumisi sana mwanangu.
Nimekumisi pia mama.
Kapokea ile simu alafu kakata. Mimi niko zangu bafuni sina hili wala lile, simu kapokea yule mtoto. Lakini sio shida. Mimi si nimezielewa, ndio maana nimefika hapa tu discuss kuhusiana na masuala hayo ya fedha, sijui umeniambia za vikoba eh? Vikoba sijui na hayo masuala ya uliambia nini kuhusu kodi ya nyumba na hiyo swala sijui kusema kwamba sijui nini kitu kingine ulichoniambia sijui kitu gani iko. Tunafanyaje sasa kuhusu hayo masuala ya vikoba sijui masuala inatakiwa lini hiyo fedha sijui vikoba sijui kodi ya nyumba sijui.
Unajua ulinitisha. Yaani ulinitisha, ulinivuruga, yaani ulinivuruga kwa kifupi. Ila sawa, tuachane nayo yote. Kaduguda, kubwa nilikuitia hapa kama nilivyokuambia kwenye upande wa message. Kwenye ile nyumba sasa nadaiwa pango la nyumba. Na kesho Jumatano natakiwa nipeleke hela marejesho kwenye kikoba. Yote 9 10, kitu ambacho kinachoniumiza akili Kaduguda. Na kama wiki na nusu hivi sijaona siku zangu. Hiki kitu ndio kinachonichanganya sana akili yangu. Huwezi amini.
Hii ni nini?
Soma utaelewa kila kitu.
Sawa.
Mama, huo ujumbe nimeukopi kutoka kwenye simu ya baba.
Maana kwangu sio kawaida na haijawahi kunitokea hii hali.
Siku zako uzione?
Ndio.
Hizi zitakuwa zimejificha wapi? Zina siri.
Yaani mimi naongea kitu cha userious, wewe unaniletea masiala Kaduguda kweli? Yaani hili jambo wewe unaliona la kawaida sana eh?
Utani. Utaki utani eh? Utaki utani. Sasa mimi nakutania leo. Kwa hiyo siku zako uzione. Kwa ndio umeanza kuona pressure, unaogopa kabisa mwenyewe. Wewe cha ujinga. Wewe usikie nikwambie. Kawaida sisi tuliosoma science. Yaani hapa kama umesoma science utakuwa unanielewa vizuri. Kama hujasoma science kaa mbali na sisi. Kwa mwezi kuna miezi mizunguko inakuwa inabadilika. Kwa inawezekana ikawa mwezi huu kidogo unapitisha, wengine wanapitisha wiki mbili, wengine wanapitisha mwezi. Lakini sio kitu cha kushtuka, iko ni kitu cha kukaa chini kuangalia, inawezekana ikawa baada ya wiki mbili tatu kitu kikakaa sawa. Umeelewa vizuri? Cha msingi tu discuss kuhusu swala zima la hii fedha ya vikoba uliniambia ambayo itakiwa kesho na ila kodi ya nyumba. Nitakupatia fedha, nitakupatia. Isipokuwa
Wakati anaoga, namba hiyo ilipiga, nilipokea.
Lakini aliongea maneno machache na kisha akakata simu. Muda ule ule akatuma message inayojieleza hivi:
Asante mwanangu.
Ni nini hiyo?
Kumbe yule mwanamke sasa hivi ni mjamzito.
Nitakutumia kesho mchana. Kwa sababu najua masuala ya vikoba ni jioni unaendaga. Kwa nitakutumia kesho mchana fedha ya vikoba na fedha ya masuala yako ya nyumba. Utameza nayo mzee, wala usio na wasiwasi.
Sawa, lakini kwangu sio kawaida Kaduguda. Yaani angalau ungenishauri hata twende tukapime. Tuangalie, je, itakuwa ni mimba au ni hali ya mabadiliko tu kama unavyosema. Lakini mimi nimekwambia kwenye hili eti wewe unacheka, unajichekelesha. Sasa kwa hiyo mimi kwambia kwamba nimepitiliza siku zangu sizioni, wewe ndo nimekufanya ucheke kweli Kaduguda?
Basi tufanye hivi, nitakupatia na fedha ukapime na ujue kwamba una ujauzito au hauna.
Hapo sawa. Hapo sasa umeongea neno.
Sawa? Kama kuna mtu anagonga huko kwenu huko. Au unasikia vibaya?
Itakuwa.
Basi wewe nenda kumsikiliza. Mimi nafikiri tushaelewana, si ndio mama? Haya, mengine tutapigiana simu.
Sawa.
Wewe umejuaje?
Mama, leo usiku kuna jambo nitafanya na ndio litakuwa funguo la mpambano lako. Utashinda, utarudi nyumbani kwako. Niamini mimi Salwa, nikutoe mimi umenizaa, huko ni ukuta. Ni wajibu wangu kuhakikisha una furaha.
Asante sana mwanangu. Yaani kikweli najivunia kuwa na wewe.
Mama Salwat, shukuru Mungu umempata mtoto mwenye akili sana. Kupitia yeye kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wako. Acha mimi nimrudishe huyu mtoto kwa sababu babake kaondoka, hatujui ameenda wapi. Si vyema akarudi kabla ya huyu mtoto.
Sawa.
Salimwage mama.
Na bye mwanangu. Nakupenda.
Ah, Kaduguda. Sasa unacheka nini?
Mimi napiga wanawake, mimi napiga. Bwana nisamehe rafiki yangu, nisamehe.
Sema Kadu.
Umepigwa. Umepigwa na mkeo. Umepigwa na mkeo. Umepigwa na mkeo.
Sikiliza. Sikiliza Kaduguda. Zile ni formula.
Formula gani?
Ile inaitwa 4-3-3. Mfumo wa Guardiola ule.
Ayo mwanangu, sikuficha. Unajua unatuzalisha sana sio wanaume. Unapigwa kipigo una kama mbwa. Wewe mwanangu unaniambia, oh mimi mwanamke antishi. Mimi napiga kuliko katili. Unaona ukatili gani ndugu yangu?
Yaani mimi kabisa nipigwe na mwanamke. Mfumo, yani unamweka mwanamke kwenye mfumo.
Mungu wangu, Salwat, babako amerudi, tumechelewa. Sijui utamjibu nini.
Na ajisikie kama mimi, ona mimi namdunda mume wangu fresh yani anajisikia. Mimi nimempa ushindi tu. Unafikiri anaweza kunipiga sasa yule?
Ah, hamna kitu kama hiko bwana. Yaani wewe ulichogundua mimi, wewe ni mdhaifu. Hebu tuangalie sisi wenzako. Mimi nakwambia mimi mke wangu si nimemtimua. Mimi nimemtimua. Na hivi ninavyoongea nimetoka kuonana na Cheupe wangu.
Anti tu we nenda, mimi nitalimaliza.
Nahofia sijui atakugombeza, alafu wako wawili.
Kwanza wale wote watumiwa, mimi hawanibabaishi.
Basi sawa, kuwa makini mwanangu.
Nenda usijali anti, kuwa na amani.
Nataka na habari njema.
Maligani.
Cheupe si ni Cheupe ujue. Tunaenda dry. Sasa Cheupe nahisi ana mimba. Cheupe ana mimba.
Kwenda kuniambia mwanangu kamimba tayari yani.
So muda mrefu unavyokuambia naeletewa saliwati mwingine hapa nyumbani. Unaona kama vile burudani fulani hivi imekaa kwenye madoido, lakini anakuja saliwati mpya hapa. Ila huyu nataka awe dume. Unajua sasa ana mdomo. Ana mdomo. Sasa nikipata kakake atamdhibiti.
Lakini umuoe sasa.
Mbona naweka ndani? Naweka ndani. Sasa hivi ana kamimba. Yaani mimi bwana furaha yangu ya kwanza. Ananiambia tu mimi siku zangu sizioni. Nikamtesa nikamwambia umetafuta. Unajua una kazi umetafuta. Ukapiga mikono papa. Ah, mimi lakini najua mzee atakuwa na kitu. Mimi najua.
Haya baba yangu, nianze na chai, nianze na mkate, maana hapa kama nyumbani kusini. Ukisimama mchale, ukikaa mchale, upo
Hapo mama. Mimi naona uanze na nkasi na mchale.
yaone majicho yao kama mibungi
Salwa, Salwa, Salwa. Kwa nini unapita hapa usalimii? Wewe umemsalimia babako mkubwa? Au tayari sasa hivi umeshaanza kukosa heshima, si ndio?
hivi. Kati ya mimi na nyinyi, nani ambaye hana heshima?
Sisi.
Sio muda mrefu mtaipata hiyo heshima. Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, mimi
Nenda ndani kabisa.
Nimeshajua.
namtaka mama yangu,
Nimeshajua. Kumbe na wewe kizingiti chako ndio hiki hapa.
Naenda kupiga sasa. Naenda kupiga. Napiga. Yaani leo ndio naenda kumpiga huyu mtoto. Naenda kumtandika huyu.
Ah, yani hapo kuna mawili. Ukachape ama uchapwe. Na sasa unaenda kuchapika. Kwa nafikiri taarifa zako hatujui. Yaani hapo ni 50-50. 50 kwa 50.
namtaka mama yangu.
Kwa hiyo ndo hivyo, aliniacha tena, aliniacha kwa kosa lake mwenyewe. Nilikuta message ya mwanamke wake kwenye simu yake. Nilipotaka kujua ni nani, akaamua kunifukuza. Unajua, ilinishangaza sana. Alipata wapi ujasiri wa kunifukuza iliyokuwa ni kosa lake mwenyewe? Lakini ndo hivyo, sikuwa na namna ya kufanya.
Unajua dadangu, hili ni janga la taifa. Wanawake wengi wanateseka kwenye ndoa zao. Wanaume wanatumia mfumo dume
ili kuwanyanyasa wake zao. Mimi na wewe tunaweza tukawa wakombozi kuwasaidia wenzetu wanaonyanyasika, wanaoteseka, na sisi pia tukiwemo.
Mimi nakuelewa, tena nakuelewa vizuri sana. Unajua mwanangu Salwati kuna kitu alifanya. Hii message ametuma mume wangu.
Anasemaje?
Anamwambia eti umeamkaje kipenzi changu, utamu wangu.
Sasa nimegundua inaonekana huyo mume wako anawasiliana na yule mwanamke wake mida kama hii.
Unajua yeye anajua kwamba anachati na mwanamke wake, lakini message zake zote zinanifikia mimi. Salwati kuna kitu alifanya. Alichukua simu ya baba yake akafuta namba ya mchepuko wake, alafu lile jina ambalo alikuwa amemsave mchepuko wake akanisave mimi. Kwa hiyo akituma meseji zake zote zinakuja kwangu.
Nina wazo. Namba ya yule mwanamke si unayo?
Ya, ninayo.
Mtumie message kwenye namba yako, mwambie atumie namba hii ili aache kuwasiliana na mume wako, wasiliane na wewe. Zoezi letu itakuwa rahisi sana.
Sawa. Amenijibu.
Inasemaje hiyo message?
Anasema vipi kuhusu ule mpango wake wa fedha?
Usimjibu hiyo message, subiri kwanza. Sasa sikiza nikwambie, itume hiyo message kwa mume wako kama ilivyo, tutapata jibu la kumjibu yule mwanamke. Inasemaje hiyo message?
Amesema atatuma.
Sawa. Ikifika muda wa kutuma hiyo pesa, mtumie namba yangu, atume huko kwenye simu yangu, kwa sababu akituma kwenye namba yako itatokea jina lako, mpango wetu hautokamilika.
Oh. Sawa.
Oh, Sauda. Karibu.
Asante.
Bila nichukue viti.
Maana umenikurupusha mbio mbio. Kuna jipya eh?
Mume wako ameshatuma ile pesa.
Ametuma 354,000.
Ni kweli, kwa sababu hata ile message aliyonitumia siku ile aliniambia nataka 300,000 za kodi na 50,000 ya vikoba. Hiyo 4,000 nahisi itakuwa ni ya kutolea. Unajua Hadija, yule mwanamke ananisumbua sana. Unajua anasumbua, anataka pesa, yaani analalamika. Imefikia hatua mpaka anatuma message mbaya sasa. Mimi nahisi yule mwanamke atakuwa hana adabu. Unajua, angekuwa ni mwanamke ambaye anajitambua na ana akili zake timamu, asingetuma message kama zile. Na inaonekana dhahiri kabisa ipo kwa mume wangu kwa sababu ya pesa. Sasa Hadija, tunafanyaje kuhusu mwanamke? Kwa sababu naona ananisumbua sana.
Sauda, huo ni mchezo mdogo sana ambao anaucheza huyo mwanamke. Sasa mimi nataka tucheze huo mchezo sasa hivi hapa, tutapata majibu. Mtumie message, mwambie siwezi kutumia hiyo pesa, mwanangu anaumwa, nataka nimpeleke mwanangu hospitali, alafu tumuone huyo mwanamke ana akili gani.
Wazo zuri sana. Nimeshamtumia.
Tusubiri majibu, maana hapo alipo yupo kama kuku wa kienyeji anatafuta sehemu ya kutaga. Atajibu sasa hivi hapa.
Unaletea ujinga gani Kaduguda? Jana uliniambia unatumia hela, alafu leo unaniambia mwanao anaumwa. Sasa mimi inanihusu nini mwanao anaumwa?
Kumbe hana akili.
Anasemaje?
Eti anasema mimi na mwanao yupi bora? Hataki kujua chochote. Yaani anajiona yeye ni bora kuliko mwanangu. Hivi anajua mimi nimemtoa wapi huyo mtoto? Anajua ni shida gani ambayo mimi nilipata leba? Mbona huyu mwanamke hana adabu? Nahisi atakuwa hajazaa.
Wewe mwanamke ukimwachia mume wako utamkuta mtoto wako ndani ya friji, tena ameganda kama barafu. Sasa nataka umtumie tena message. Mtumie message, mwambie hivi, mtoto wangu ni bora kuliko wewe, afu tumuone alivyokuwa hana akili atajibu.
Nimemtumia.
Tusubiri majibu.
Anasemaje huyu mbwa? Kwa upumbavu nakuja huko nyumbani kwako. Kumbe hujanijua eh? Hujanijua eh? Mimi ndo lei mjini hapa nimetumwa hela. Sio unaletea ujinga ujinga wako hapa.
Hadija, unajua nilisota. Laiti kama angejua kwamba nilikaa wiki nzima leba nikimsubiri mtoto yule yule, asingesema hivi. Amesema kwamba anampata nyumbani huko huko.
Hapo hapo amesema anaenda nyumbani kwa mume wako eh? Sasa sikia nikwambie, huyo mwanamke leo amejichanganya. Tena amejichanganya haswa. Amesema enda kwa mume wako ambako ni nyumbani kwako.
Ndiyo.
Sasa leo nakwambiaje, ngumi mkononi. Sasa hivi tunaenda, nisubiri.
Hapo hapo.
Ray, vipi?
Afadhali nilivyokuona hapa. Maana mguu huu ulikuwa ni wa kwako nyumbani kwako. Kaduguda, wewe kunifanya mimi mtoto mdogo? Wewe kunifanya mimi sina akili? Umenitumia message mwanao anaumwa. Haya, huyo mtoto wako anaumwa hapo. Kwa hali hiyo alikuwa mwanao hapo anaumwa huyo Kaduguda.
Mimi nimekwambia mwanangu anaumwa saa ngapi? Saa ngapi nimekwambia mtoto wangu anaumwa?
Kaka la ovyo hili. Saa ngapi? Kwa mimi nilikuwa nachati na nani? Wewe umenitumia message uniambia Lei, mimi sina hela, mwanangu anaumwa sasa hivi, sio na nini? Sio wewe.
Ray, acha upuuzi. Nimekutumia fedha shilingi 354,000. Mimi nimekutumia wewe, ukaniambia tuma kwenye namba hii, na nikatuma hiyo fedha. Nikakuchanganulia kabisa kwamba shilingi 50,000 ingiza kwenye masuala yako ya vikoba, shilingi 300,000 kalipe kodi. Leo unaambia mimi nakwambia eti mwanangu anaumwa. Wewe unaniambia nitume kwenye namba hii. Na mimi nimetuma.
Hivi Kaduguda, mimi wewe nimekwambia tuma kwa namba hii. Mimi. Mungu wangu. Mimi Kaduguda sijachati na wewe kukutumia message ya hivyo kwamba hela tuma kwenye namba hii. Mimi namba yangu ina nini mpaka nikutumia namba nyingine? Sikiza Kaduguda. Mimi Lei nataka hela na mimi wewe usitake kunichanganya bwana, ile mtoto wako anaumwa sio aliumwa mimi sijui. Mimi nachotaka hela. Unajua kabisa shida zangu. Unazijua shida zangu Kaduguda. Ehe.
Kwa hiyo wewe ina maana mimi uniamini? Au mimi nataka unifanye mimi nijitoe ufahamu, mimi sina akili yani kwamba mimi sijatuma fedha. Namba yako mimi sijui. Au labda ngoje nikuonyeshe.
Ile fedha uliyotuma ulinitumia mimi.
Mama Saliwat. Msalimie mama, mwamkie mama mwana.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Labda nikwambie kitu. Zile message zote ambazo ulikuwa ukichati na mwanamke wako, ukijua kuwa unamtumia mwanamke wako, ulikuwa ukinitumia mimi. Na we mwanamke ambaye umekosa huruma, eh? Ukakosa hata haya, ukakosa hata akili ya kukaa kutafakari. Uliokuwa unachati naye nilikuwa ni mimi hapa, na wala sio mume wangu. Nilichokigundua, nimegundua hata kama nikisema namuacha huyu mwanaume na mtoto wangu, huna uwezo wewe wa kumlea mtoto wangu. Na pesa kweli alituma, lakini alituma kwenye simu yangu mimi.
Hii imewezekanaje? Alafu hivi Ray, kweli wewe kujikompea na mtoto wangu? Yaani wewe kujifananisha na mtoto wangu? Lakini Masaliwat, hii imewezekana vipi? Message za huyu mwanamke zije kwako na za kwangu mimi pia zije kwako wewe. Hii imewezekanaje? Mbona sielewi hapa. Nini kinaendelea?
Kila kitu ni mimi baba,
Kila kitu ni wewe. Una maana gani Saliwat?
kwa sababu nilijua huyo mwanamke sio mwema kwako.
Bwana mimi sitaki kuelewa. Toto lako linaumwa aliumwi, mimi sitaki kujua, nataka hela.
Wewe mwanamke, ndakuharibu sasa hivi, nakubadilisha kuwa mwekundu. Umesikia wewe? Unajitia malaya kuiba wanaume wa watu eh?
Adija, mwache bwana, hebu mwache.
Wewe
Mwache tu.
Shemeji, shemeji, shemeji. Ngoja, acha.
na wewe acha ujinga. Yaani unabeba mwanaume, hadiye mwache. Acha, huo ni upuuzi na utaibiwa kila siku. Yaani wanawake kama hao ni kuwaharibu tu. Wamuone kwanza alivyokosa haya. Kimwanamke kwenye hata kijaa, yaani kikukikamata tu, kikatakata kwenda kutupia kwenye shimo la taka huko. Cheki kilivyokosa nyama.
Kwa kipimo kidogo alichokupima huyu mwanamke nimeamini kwamba huyu sio mtu mzuri kwangu. Vipi kama mtoto wangu angekuwa anaumwa kweli?
Ina maana wewe huwezi kumlea mtoto wangu. Yaani wewe huna uwezo wa kumtunza mwanangu. Nikimkuta lolote basi ni la kwangu mimi. Wewe kwangu mimi ulikuwa unahitaji fedha, si ndio?
Kaduguda sana uniachaje kati unajua mimi na mimba yako.
Sasa nenda. Kwanza kabisa naomba unisamehe mke wangu, kwa sababu nilikuwa nafanya bila ya kujua wapi na kwenda kuangukia. Sikujua. Nisamehe sana mama Saliat. Ray, naomba ushike njia yako kwa amani kabisa. Naomba ushike njia yako na utuache na familia yetu.
Bwana.
Wewe ngoja shemu, subiri.
Wewe so uondoke.
Nani? Alafu kumbe usikii.
Basari,
Mke wangu.
tumshukuru tu Mungu kwa sababu ametupa mtoto mzuri. Ametupa mtoto ambaye anatupenda na anapenda furaha yetu wote. Shukuru Mungu kwa sababu mtoto wetu anauelewa na ufahamu. Lakini naamini kabisa kwamba singekuwa mtoto wangu mimi tusingekuwa wote tena leo.
Sikitisha sana.
Kwa sababu alifanya vitu mpaka ikafikia stage mwenyewe nikawa naumia. Nikawa najiuliza hivi vitu mtoto anaelewa nini anafanya? Kikweli ilinifanya wakati mwingine nikawa nakaa nalia sana. Kwa sababu alipambana kutaka nirudi. Lakini namshukuru Mungu ambaye leo hii kila ambacho mwanangu alikuwa anatamani kimetimia. Namshukuru sana.
Sali mama, mwanangu, wewe ni shujaa sana, shujaa wa vita. Unanitoa machozi babako. Mke wangu, funika kombe mwanaharamu apite. Mimi nimekosa.
Shemeji, mkamate mkeo mwende nyumbani. Achana na makunguru pori hao ambao wanaizagazaga ovyo. Watakuja kuharibia maisha.
Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu. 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 Namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu.